Jana bwana, ex wangu alinifuata nimshauri kabla hajanywa sumu. Nikamwambia hivi, ex wangu, wewe kunywa sumu na kuto kunywa sumu havihusiani na mimi wala hata haviingiliani, lakini mimi nina jambo moja ninalokuomba au ninalokushauri. Ukifika mbinguni usisahau kwenda kuzimu, kwenda kufunga ule mlango ili watu wote tuingie mbinguni. Nikampata pale kufuli la forex na kafungua, nikamwambia hivi, ukifika kule funga mlango wa kuzimu, funguo tukiweza duniani, mimi nazichukua nazitumbukiza chooni, zinapotea. Ukishafunga mlango pale, Mungu na shetani wanakuwa hawajui. Watu wote tunaingia mbinguni, tunaingia huru, tunaingia free. No kwenda kuzimu, kuzimu inasahaulika. Hata tukiwa duniani tunakula kwa raha. Kama ni kunywa bia unakunywa kwa raha, kama ni pombe unakunywa kwa raha, kama ni uzinzi unafanya kwa raha zako zote. Hakuna kwenda kuzimu. Mambo ya kutishiana mimi sitaki bwana. Eti wanangu, au nilikosea kumpatia kufuli moja? Ibidi nimpatie kama kufuli 100 hivi au kufuli 200. Anafika pale hivi anazifunga zote kwa pamoja, fungua zote nazitumbukiza duniani, mimi nazichukua nazitumbukiza chooni. Mungu na shetani wanashtuka, kuzimu imefungwa. Aliyefunga hawamjui, wanaanza kumtafuta, hawatampata tena, hawatamjua. Na sisi kuzimu hatuendi tena, hatuingii tena. Oya, watu wote tunaenda mbinguni kushinda na Mungu Baba na Yesu Kristu. Oya, tutaenjoy, tutafurahi. Acha tu.